Mimi kama Mtanzania kwanza nataka Simba ishinde.
Ishinde ndio.
Yeah. Ndio hasa kama Mtanzania nataka Simba ishinde, na kwa Mkapa Simba nafasi wanayo ya kuifunga timu yoyote. Hata ukileta Bayern hapa tutapapatua papatua.
We bana, we bana, we bana, wewe. Tafadhali mheshimiwa bana, eh?
Ndio vile nakwambia kwa hata Bayern anakufa pale.
Hata Bayern anakufa pale.
Kwa hiyo kwa Mkapa pale nafasi ya Simba kushinda mechi yoyote ipo pale pale kusema ukweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mambo mengine ni matokeo tu ya mpira, kuna matokeo matatu na chochote kinaweza kutokea, na sisi wengine tushavuka kwenye mahali pa kulia matokeo yakiwa sio mazuri.
Ndio sivyo?
Ndio.
Yani it's just football, life goes on.
Kwa upande wako.
Kwa hivyo nina imani kubwa na Simba wanakuwa wanyama kweli, unyama unakuwa ni mwingi kwenye mechi za kimataifa na hasa zikiwa zinachezwa kwa Mkapa.
Ndio.
Hilo ndio jibu langu
Basi na tunaamini kabisa watatutoa kimasomaso mbele ya wageni.
Mheshimiwa,
Kama nilivyosema hapa tuna wageni wengi wanakuja hapa. Tungependa kweli kweli kuwaonyesha kwamba ligi yetu bwana ni bora kuliko hata hao Ahli. Maana tuna timu inatuwakilisha katika, na sasa tuwakilisha Tanzania, tunawakilisha East Africa yote unajua.
kabisa.
Na Kitenge, una imani kubwa kwamba Ahli atapasuka kwa Mkapa?
Mimi wala sina shaka Ahli atakufa hapa. Na toka juzi mheshimiwa nilikuwa nawaambia mimi, unajua mimi nimeanza Jumatatu hapa. Nikawa nawaambia mimi bwana, kwa uchaguzi wangu mimi golini akikaa Sheikh Ayubu, mimi raha
Kivumbi Extra. Extra. Extra.
Bwana, hii ni Sports Arena ya Wasafi FM na mheshimiwa, wasikilizaji wengi wamekuwa wakiuliza hapa mambo mbalimbali, wengine wanakupongeza kwa yale ambayo unayajibu.
Yeah.
Anton Maxwell kutoka Mbeya kule anasema bwana, hilo la waamuzi mheshimiwa mkae mzungumze nao. Sembi Hassan Sembi wa Moshi Kitenge, swala la waamuzi mheshimiwa kama alivyosema tunategemea litashughulikiwa. Naomba muulize mheshimiwa kuhusiana na zile rangi. Rangi ni nzuri tu, mbona rangi hazina tatizo? Unajua watu walishaanzisha mambo bwana.
Rangi wali nani, unajua zile rangi zile, kwanza nafikiri watu wajifunze zile rangi ni zipi na, yani waweze kuweka tofauti. Maana yake sasa hivi naweza ukavaa ukapiga zako njano na nyekundu, watu wakwambia ndo zile rangi.
Tofauti ndio. Bwana wajifunze.
Kwa hivyo nafikiri watu wajifunze kwanza zile rangi ni zipi.
Zipi?
Hata Google is your friend, my friend. Unaweza ku Google tu kwamba bana zile rangi hizi ni zipi, alafu ndo ukaanza kulinganisha.
Google tu, Google, Ndio.
Sio kila kitu. Na shida ya watu wetu bana, nidhamu yetu ni ndogo, kila mtu ana maoni kuhusu kila kitu ambayo inakuwa mbaya sana.
Bwana we. Kila kitu we.
Lakini rangi hazikuwa rangi zinazomaanisha kitu chochote ambacho unaweza kuwa umekitafsiri.
Chochote. Ni rangi za mashindano mapya.
Mapya, yes.
Unajua CAF wameamua kuja na rangi zao.
CAF wamekuja na rangi zao na hawakuja na rangi, wanajua hawawezi kutuoffend kiasi hicho, wanajua msimamo wetu kama nchi na hawawezi kufanya kitu kama hicho.
Ndio. Kabisa.
Yes.
Kwa hiyo hilo umelijibu vizuri. Na huyu mwingine anasema ukimsikiliza vizuri mheshimiwa, unaelewa kabisa kuwa kwa kipindi kifupi ameupiga mwingi. Kongole sana kwa mheshimiwa Rais, umetuletea watu sahihi kwenye upande wa michezo. Angelo Maseo huyo.
Nashukuru.
Bwana huyo lazima. Mark Mihayo wa Dar es Salaam anasema rangi hazina utata wote. Mohamed Mkwambe wa Magole kwa Mpemba, naipongeza serikali kwa maboresho ya uwanja wetu. Vipi vyoo napo vimeboreshwa? Eneo la vyoo nalo lilikuwa na mtiti hilo.
Tuna moja ya vitu ambavyo vilitupa shida sana kwenye hatua hii ya awali ilikuwa ni mfumo wa maji ule.
Ndio.
Ulikuwa unasumbua sana. Kwa hivyo tuliweza maeneo ambayo tumeweza kuyafanyia marekebisho ni yale ambayo yalikuwa yanaweza kufanyiwa marekebisho kwa miezi miwili hii toka mkataba ulivyoingiwa kuanza kufanya marekebisho.
Ndio.
Alafu baada ya African Football League uwanja utafungwa tena, tumalizie ule ukarabati mkubwa zaidi. Na ndo hili niwaambia la kubadilisha mpaka siti zile, vyoo, kila kitu kitafanyiwa hapo.
Ndio.
Tutakuwa na uwanja mwingine kabisa wakati
Kabisa tutakapoona.
Na hapo mheshimiwa, na TV
ule ukarabati itakapokwisha.
Issue ya TV ile screen, kwa sababu kwa
Ile screen ile vipi?
Skrini inabadilishwa nayo, kwa hiyo wewe swali lako limekufa.
taarifa
Ndio.
maana nilivyo
Skrini itabadilishwa kwenye hatua ya pili, ile screen nayo itabadilika.
Na unajua mheshimiwa, ile screen ile siku moja iliokoa Simba goli la Musa Mgosi, nakumbuka. Unajua mwamuzi alishaamua kuichinja Simba, lakini baadaye akaiona akatazama bwana marudio pale.
Yeah, super sport, yeah. Yeah, mwamuzi akatazama.
Anaona na kati.
Sasa bwana turudi bwana hapa bwana.
kwa mheshimiwa Simba
Unakumbuka ile?
Na baada ya hapo screen haikuwashwa.
Haikuwa tena.
Haikuwashwa tena.
kwa mheshimiwa, nimesikia taarifa za Simba kuchangia TV.
Iwe
Hiyo TV ndo itafungwa awamu ya pili au ishafungwa? Kwa sababu TV ambayo inahitajika nimepata ripoti kwamba inagharimu kama bilioni 1.2, mita 8 to 16.
Sasa wewe uamini kama Simba wanaweza kutoa bilioni 1.2?
Ndo maana nimekuuliza mheshimiwa.
Huyu mkorofi huyu.
Huyu mkorofi huyu. Kama mheshimiwa amesema yuko wazi. Kama
Ndo maana
Iliwekwa sasa hivi.
kuna mtu anataka kuleta mchango, mchango unapokelewa.
nimeuliza hilo tu.
Hii ni ya muda, sio ile ambayo itawekwa ya moja kwa moja. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
hii sasa hivi itakuwa ya kukodi tu, itawekwa pale. Baada ya mashindano haya tutaing'oa ile iliyoko na itawekwa ingine, na mpaka sound system ile.
Mm. Itawekwa sasa. Mm. Mm.
Okay.
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vinanikwaza mimi sasa kama mwanamuziki ni kuona watu wanakuja kuperform pale na sound inashindwa
Mm.
Yeah.
kuwa accommodate kweli kweli.
Hiyo kweli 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 bwana.
Yani kila mtu.
Kweli kweli.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo na hata wakitangaza pale unaona kabisa yani nakupigia kelele badala
Mm.
Kelele.
ya kukupa ama sasa miongoni mwa vitu tutakavyofanya ni kubadilisha sound system yote.
Ya kupa ndio. System nzima ile.
Kwa hiyo sound itakuwa inatoka uwanjani na inaweza kusikika kwa wakati mmoja yote.
Mhm. Wewe unaona ile, unaona unapoingia OT pale, hata ile nyimbo yao inavyoimbwa pale kabla ya mechi, au inapoimbwa ile nyimbo ya Glory Glory, au inapoimbwa ile nyimbo ya nani ya Premier League yenyewe,
Glory glory nini nini nini.
Yeah.
unajua nini yao inapigwa ile, unaisikia unaona una enjoy.
Yes, yes. Yes. Kwa hiyo ile system yote, IT system, ile sound system, system ya umeme, kila kitu tutakuwa na uwanja tofauti sana brother.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Na najua uko mbele, tukienda mbele huko tunaweza tukafikia level za viwanja vikubwa vya kimataifa. Siku moja mimi nilitembelea pale Ajax uwanja wao pale. Ule uwanja wakaniambia pichi inatoka, alafu watu wanakuja wana perform pale, kija msanii mkubwa kutoka Marekani, alafu pichi inarudi.
Alafu anairudisha.
Nadhani huko tutafika baadaye, kwa sababu viwanja kama vile watu performance pale, watu wengine tunaenda tunataka tukaone wasanii wanaimba kwa Mkapa.
Unajua sasa hili swala ni juzi nilikuwa naangalia Bernabeu
Mm.
Yeah.
ukarabati uliofanyika.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Ai sasa sasa mimi kitu cha kwanza baada ya kuangalia ile nikaenda Google, ukarabati wa Bernabeu umegharimu hela ngapi?
Mm. Bernabeu. La.
Nikakutana na 1 billion. Nikamwambia watatutoa roho hapa.
$1 billion hizo.
$1 billion bro. Kwa hivyo ni mengine ni masuala ya mpunga nao.
Mheshimiwa
Tutafika tu
Yeah.
Tutafika taratibu taratibu.
taratibu kidogo kidogo.